Huenda kwenye maisha yako unaishi na watu ambao wanakuwa ni shida, ni kikwazo kwenye maisha yako. Wanakuwa ni kina Penina ambao muda wote wanakusema, wanakutukana, wanakusengenya, muda wote wanakudharau, muda wote wanakuona wewe haufai. Lakini kuna siku yako ya baraka ambayo Mungu amekupangia. Wewe usihangaike, usilalamike, mshukuru huyu Mungu kwa kuwa wapo watu wa namna hiyo ambao wanakusemea vibaya ili siku ukibarikiwa na wenyewe waone. Mwisho wa siku sasa aibu iwafikie, aibu iwe juu yao. Ombea sana adui yako aishi miaka mingi, aishi siku nyingi, ili ukifanikiwa na yeye aone, ajionee tu kwa macho kwamba alikuwa anakuchukia, alikuwa anakudharau, alikuwa anakuona si kitu, alikuwa anakuona hufai, ila sasa leo hii Mungu ametenda. Mungu amekutendea mambo ya ajabu ya ushindi. Kwa wewe ambaye unapitia shida hiyo ya kuteswa, ya kunyanyaswa, ya kuchukiwa, kila unakoenda unachukiwa, unateswa, hauna kibali, hauna kibali kwa watu. Kila mahusiano ambayo unaingia yanakuwa hayana kibali, yanakuwa yanavunjika tu. Tambua kwamba kuna siku, kuna wakati wa baraka wa maisha yako. Kuna wakati wa baraka ya maisha yako. Labda pengine kila mahusiano ambayo unaingia, huyo ambaye unakutana naye anakuwa ni mkali, anakuwa anakusema, anakuwa anakusengenya, anakuwa anakutumia wewe kama chombo cha starehe, au wewe unakuwa ni mtu ambaye unatoa pesa kumpa huyo mwanaume, kumpa huyo mwanamke, na mwisho wa siku anakuacha, anakusaliti, unajikuta sasa unahangaika, unateseka. Akina Penina ambao unakutana nao kwenye maisha yako, wanakufanya unalia, wanakufanya unateseka, wanakufanya unahangaika. Ila sasa kuna siku ambayo hawa akina Penina wapo, Mungu atakuinulia baraka, watabaki kushangaa, watabaki kujificha, yaani watakuwa hawana namna ya kuweza kujificha. Akisema aende chini ya uvungu wa kitanda hawezi, akisema ajifunike kanga ajifiche hawezi. Kwa hiyo sasa atajikuta tu anashangaa mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea, maajabu makubwa ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo sasa watu wa namna hiyo ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Waache wakusengenye, waache wakuchukie, waache wakutenge, waache wakudharau. Hata kama wakisema huwezi, waache, waache, wewe kaa kimya. Kwa sababu kuna siku ya kicheko kwako, kuna siku ya furaha kwako. Watu hawa ambao wanakuona si kitu watakuwa hawana mwisho tena, watakuwa hawana neno, watakuwa wanashangaa tu, watakuwa wamefungwa midomo yao, watakuwa hawana cha kuongea, watakuwa wanashangaa tu. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 anasema, hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana, hata humsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akamfanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani Alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Kwa hiyo sasa kwenye maisha yako huenda unapitia changamoto kama ya Hana. Hana alikuwa na shida ya kutokuzaa. Kwa hiyo sasa kumbuka kwamba alikuwa anaishi na Penina. Penina baada ya kuona kwamba yeye ana watoto, alikuwa anamdhalau Hana, alikuwa anamchukia Hana, alikuwa anamuona kwamba yeye hafai. Kwa hiyo sasa alikuwa anamchokoza. Kwa hiyo sasa Hana alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa anaumia, alikuwa analia moyoni mwake, alikuwa hana furaha, alikuwa hana amani kwa sababu alikuwa hana mtoto. Mwisho wa siku sasa akaenda mbele ya Mungu, akalia, akaomba, na ndio maana alikuwa anaonekana kama amelewa, lakini moyoni mwake anamuomba huyu Mungu. Kwa hiyo sasa na wewe kwenye maisha yako huenda unafunga, unahangaika kuomba, unamwomba huyu Mungu akupe mtoto, unamwomba huyu Mungu akupe mume, unamwomba huyu Mungu akupe mke, unamwomba huyu Mungu akupe kibali kwenye biashara, akupe elimu, akusaidie uweze kupata ada, akusaidie uweze kupata mfadhili, akusaidie kwenye maisha yako uweze kufanikiwa. Ila kuna watu ambao watakudhalau, watakuona umelewa, watakuona hauombi, au ukiwa unaomba watakuwa wanakushangaa, wanakuona kwamba haufanyi chochote, wanakuona kwamba umelewa, wanakuona kwamba hauna chochote. Lakini kuna mafanikio, kuna baraka. Jinsi ambavyo unalia kwa uchungu, unaumia, unamwomba huyu Mungu, kuna baraka kubwa sana. Haijalishi watu watasemaje, haijalishi watu watakuchukuliaje, haijalishi. Onyesha mauchungu yako, onyesha maumivu yako mbele za Mungu, yaoneshe, onyesha, mkabidhi huyu Mungu, lia, lia. Hata kama ukienda kanisani kwenye kusifu, sifu kweli kweli, msifu huyu Mungu kweli kweli. Haijalishi watakuona umechanganyikiwa, haijalishi watakuona kwamba akili yako haipo sawa, lakini wewe umemimina moyo wako kwa Bwana, umemimina moyo wako kwa Bwana. Haleluya, umemimina moyo wako kwa Bwana. Ukiwa wakati wa kuabudu, abudu kweli kweli, abudu kama hautakuja kuabudu tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemimina moyo wako kwa Bwana. Hakuna mtu ambaye anakuelewa, hakuna mtu ambaye atakuelewa, ila ni wewe pekee, wewe pekee ambaye una hiyo shida, una hiyo changamoto, unatamani Mungu akufunulie milango ya baraka, unatamani Mungu akutane na wewe, unatamani Mungu akubariki. Wewe ndiye sasa una hiyo shida, hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa anakuelewa. Watu watakushangaa, watakuona umelewa, watu hawatakuelewa, ila sasa ni wakati wako, ni wakati wako ambao unahitaji kumimina moyo wako kwa Bwana ili huyu Mungu akuonekanie, ili huyu Mungu akuletee baraka. Kwa hiyo sasa hawa watu ambao wanakudharau, wanakuchokoza, wanakuchukia, ni kwa muda tu. Unawahitaji hawa watu sana, kwa sababu wakiwa wanakudharau, wanakuchokoza, wanakuchukia, wewe sasa unakuwa na hasira, unakuwa na uchungu, unakuwa na maumivu ya kutafuta mbinu, ya kutafuta uweza, ya kutafuta ushindi, na mwisho wa siku unafanikiwa sana. Lakini pia ukienda Kuona jinsi ambavyo Samsoni pamoja na kwamba alikuwa amenyolewa nywele zake, lakini mwisho wa siku alikuwa na ushindi, alikuwa na ushindi. Alifanya maajabu mengi ambayo hata hakuwahi kuyafanya. Watu wengi sana walikufa siku hiyo ambayo Samsoni aliamua kwamba kufa na watu wengi, na alikufa na watu wengi na alikuwa mshindi. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alivyopitia shida nyingi. Yesu alivyopitia kuteswa pale msalabani, alivyopitia mateso mengi, lakini kumbe alikuwa ameubeba ukombozi. Alikuwa ameubeba ukombozi wa ulimwengu. Alikuwa amebeba ukombozi. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanakuumiza, haijalishi watu wanakutesa, haijalishi kuna Penina wa maisha yako yupo, yupo, ila sasa haupaswi kumkimbia. Unachokihitaji ni kwamba kuendelea kumwombea huyo Penina wa maisha yako ili aweze kudumu. Siku ukibarikiwa aweze kujionea kwa macho. Akishajionea kwa macho itakuwa ni aibu kwake. Kwa hiyo sasa hawa kina Penina unawahitaji, endelea kuwaombea, endelea kuwaombea ili siku utakayofanikiwa waduae tu, siku utakayofanikiwa wajisikia aibu, siku utakayofanikiwa yani sijui wajifiche wapi. Kwa hiyo unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Achana na kuwalaumu watu, usiwalaumu, waombee hawa kina Penina, waombee hawa watu ambao wanakusengenya, wanakuchukia, wanakudharau, wanakutenga, wanakuona si kitu saizi, lakini hawajui kama una jambo kubwa ambalo unalo kwenye maisha yako.
Tambua kwamba unavyoishi sasa kwenye mazingira yote ambayo upo sasa, hakuna mtu ambaye anakuelewa wewe. Hakuna mtu ambaye anajua kwamba wewe umebeba hatima kubwa kwenye maisha yako. Hakuna. Ila sasa upofu huo ambao watu hawa wanao, mwisho wa siku sasa ndipo watakuja kufumbuliwa macho. Watafumbuliwa macho, wewe tayari umeshabarikiwa, wewe tayari upo mbali. Sasa wangejilaumu kusema kwamba bora hata wangetengeneza urafiki kipindi hicho ambacho walikuwa wanakudharau, wanakutenga, wanakuchukia, wanakunyanyasa, wanakuona hufai. Na ndio maana unashangaa watu wengi ambao wanakuwa wanadharauliwa, wanaonekana si kitu, mwisho wa siku wanakuja kufanikiwa, wanakuja kuwa watu wakubwa sana wenye uwezo wa juu. Desturi ya Mungu ni kwamba anamuinua mtu kutoka kwenye mavumbi, anampandisha juu. Anamuinua mtu kutoka kwenye mavumbi, anampandisha juu. Kwa hiyo sasa yeye anaacha kwanza udharauliwe, uteseke, unyanyaswe, uchukiwe. Sasa mwisho wa siku sasa anaamua sasa kukuinua na kukubariki ili sasa jina lake Mungu lihimidiwe. Jina lake Mungu lihimidiwe. Kwenye shida yote ambayo unapitia kwenye maisha yako, wala hata usihangaike. Wewe kumbuka kwamba hayo ni mapito ya muda tu. Upo hapo kwa muda tu. Kwa hiyo sasa haijalishi wewe ni mtoto ambaye unaishi na mama wa kambo, haijalishi upo kwenye ofisi fulani unafanya kazi lakini unaona kabisa watu hawakupendi au hawakupi fursa au bosi hakupendi au kuna rushwa ya ngono au kuna rushwa mbalimbali au kuna manyanyaso mbalimbali, wewe tulia tu, hayo yote ni ya muda, ni ya muda. Kuna baadhi ya mabosi ambao wengine wanadiki kabisa kusema kwamba huyu mimi ndiye niliyemfanya mpaka amefika hapa, kwa sababu kila ofisi alikuwa anamkataa, kila ofisi walikuwa wanamkataa, kwa hiyo mimi tu ndiye nilimkubali. Kwa sasa wewe haijalishi wanaongea nini, kikubwa ambacho unakihitaji ni kuwa mtulivu. Tulia tu, subiri wakati wa Bwana ambao atakubariki na watashangaa. Kikubwa endelee kumuomba Mungu, endelee kuombea hao maadui zako. Siku ya siku wabaki tu kushangaa jinsi ambavyo Mungu amekubariki, amekusimamia, amekupigania, amekuimarisha katika maisha yako.